Hey, Maendeleo Chap Chap Company.
Amekuwa katika miliki za Kiarabu na nchi jirani ya Tanzania kwa muda sasa. Wakati akiwa ugenini, mengi yalifanyika pamoja na kukemewa na kiongozi wake wa kisiasa Kalonzo Musyoka, ambaye alimtaja kuwa aliyetelekeza majukumu yake. Wakati huo, naibu gavana wa Machakos Bernard Kiala akafanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, akiwaachisha kazi mawaziri wawili wa barabara na yule wa maji na ugatuzi pamoja na afisa mkuu wa kilimo. Kiala pia aliwarejesha kazini mawaziri wawili waliokuwa wameachishwa kazi na gavana Mutua. Hata hivyo, Mutua alifutilia mbali mabadiliko hayo kwenye taarifa kwa vyombo vya habari. Na aliporejea nyumbani akafululiza hadi eneo bunge la Mwala, sio kubadili baraza la mawaziri ila kuelekeza lawama anakodhani imeanza.
Do you know when we speak, Honorable Kalonzo Musyoka tells me, no, Governor Mutua, I want us to work together. We are a team. We can go far together. And while he's doing that, he's also calling my members of County Assembly to remove me.
Kando na kuzozana na naibu wake Bernard Kiala, Mutua amekuwa akitofautiana na Kalonzo Musyoka hasa kutokana na vuguvugu lake la maendeleo ya Chapchap linaloonekana kuchukua mkondo wa kisiasa. Tofauti za Mutua na Seneta Johnston Muthama tangu aingie uongozini huenda hazitatatuliwa hivi karibuni.
For a long time, Kenyans have thought it is Senator Johnston Muthama who has been fighting me. But I've known all along that Muthama has just been a servant of Kalonzo Musyoka.
Baadhi ya viongozi na wenyeji kutoka Machakos walikuwa wameeleza hofu yao kwa kutokuwepo kwa Mutua. Hata hivyo, gavana huyo anasema ziara yake imemshindia fursa za maendeleo si haba.
I went for less than a month, about a month, and I have brought back 3 factories. I have brought back 2,000 employment positions for my people of Machakos. I have brought back a pharmaceutical factory, a textile company.
Matamshi ya Mutua yanatazamiwa kuanzisha msururu mpya wa cheche za maneno baina yake na Kalonzo pamoja na kuvuruga siasa za Ukambani. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.